Yanga.
Naona mchezo ni mgumu sana, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Naona Yanga wajitahidi sana wananchi. Naona kuna magoli sio mengi sana.
Na unawaambia nini watani wako baada ya wewe jana kupokea kichapo cha goli 3-0?
Naombea wana Yanga wasifunguke, wakifunguka watakula nyingi na Wakongo.
Unaona Yanga leo akiondoka na ushindi? Na kwa nini?
Asilimia chache sana.
Kwa nini? Kwa nini unaona hivyo?
Asilimia chache, mechi ni ngumu. Naweza nikasema anaweza TP Mazembe akashinda, kumbe asishinde. Naona nikampa Yanga akashinda, naona asishinde, asilimia ni chache sana.
Yanga wafanyaje leo waweze kupata na ushindi?
Watie viungo katikati wengi sana, wanasifunguke sana.
Sasa kwa unavyoona wewe TP Mazembe na Yanga, TP Mazembe wana uwezo kupata ushindi leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
TP Mazembe wanaweza kupata pointi 3 Benjamin William Mkapa, na Yanga anaweza kupata pointi 3.
Timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa leo kati ya Yanga na Mazembe? Na kwa nini?
Zote nazipa nafasi kubwa. Ni timu kubwa na zinajiweza, uwanja wote wa ugenini wa nyumbani wanaweza kafunga.
Wewe jana ulikosea wapi kwenye mchezo wako mpaka ukapata 3-0?
Mimi nikosea katika viungo, wachezaji baadhi ya kwa jitumi, kuna wengine wanajituma.
Na leo sasa unaambia nini Yanga kwamba wafanyeje mradi waweze kupata?
Wachezaji wa Yanga wajitume, wajitahidi sana, wajitume sana. Wakongo wanaweza kujituma vyovyote.
Ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa pili, mchezo mkubwa kabisa hii leo Big Sunday ni kati ya Young Africans wakizichapa dhidi ya TP Englebert de Mazembe kwenye kombe la Confederation Cup la CAF. Hao ni wananchi wakiingia kwa mbwembwe kabisa, wakijiamini na kuruka na kucheza kwamba leo Kongo hatoki. Wamejazana wengi kweli kweli wananchi muda huu, hawana wasiwasi kabisa. Young Africans wanakipiga na TP Mazembe hii leo kwenye dimba la Estadio de Benjamin Mkapa. Na hao ni wananchi wakienda kupanga foleni tayari kabisa kwa kuona burudani hiyo ya leo, Big Sunday wenyewe wanaita. Wananchi wanaserebuka, wananchi wanaruka magoma. Ni hao bwana wanaingia ndani ya uwanja Benjamin Mkapa tayari kabisa kuona burudani ikiwahusisha timu yao Young Africans pamoja na TP Englebert de Mazembe ya kule nchini Kongo. Wananchi wamejazana kabisa, wako wengi kweli kweli, wakiwa tayari kwa mchezo huo hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho TP Mazembe kukutana na Yanga kwenye uwanja huu, Young Africans alikufa goli 1-0. Lakini wenyewe wanakwambia hiyo ni Yanga ile na sio Yanga hii ya sasa. Nini kitatokea? Ka PMTV kuanzia muda huu hadi takapotamatika kwa mchezo, takuletea update zote zinazohusiana na mchezo huu kutokea hapa moja kwa moja kwenye dimba la Benjamin Mkapa.